Wako poa. Okay, karibu kwenye ulimwengu wa kimichezo kupitia Salamba TV. Langu jina ni Fasma Juma, leo nipo na mchambuzi wa kabumbu kutoka Tanzania Bara. Kuhusu mwingine bado ni Salamba Dominic. Dominic Salamba, habari yako?
Salamu za kwako.
Nzuri, kupoa kabisa.
Namshukuru Mungu.
Za masiku hatujaonana muda mrefu.
Umekula Idi peke yako, lakini na mimi najua inakuja Pasaka. Usinitafute.
Mlikuwa mni biriani nyie.
Sawa, ngoja tuendelee kusubiri tu.
Okay, tuanze na jambo kubwa ambalo lipo kwa hivi sasa ni kuhusiana na mchezaji huyu wa klabu ya Young Africans Damaro, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba inasemekana wameenda kukata rufaa au wamepeleka malalamiko wakisema kwamba Damaro sio Mtanzania na wakihitaji Young Africans wakati pointi katika Ligi Kuu Tanzania Bara 2025 2026.
Sasa wameenda kumlalamikia nani? Yanga au nani? Yaani mlalamikiwa ni nani? Mlalamikaji ni Simba, mlalamikiwa
Young Africa kuhusu mchezaji wao.
Kwani Yanga ndio anayethibitisha uraia wa Mtanzania au sio Mtanzania? Eh? Kwani Yanga ana nafasi ya kwenda kuchukua mtu akamsajili tu moja kwa moja bila kupitia kwa shirikisho akaja kumtumia? Kwa hiyo Yanga wanaweza kumchukua mtu bila kuwa na releasing letter, bila kuwa na working permit, unaona, bila kuwa labda na ITC.
No.
Yanga uzoa nao amefikia hatua hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye atakiwa uweze kumshtaki ilikuwa ni bodi ya ligi na TFF, sio Yanga.
No. Kumbe ashtaki bodi ya ligi na TFF.
Na TFF sio Yanga kwa sababu yani usajili wowote unaouona unatokea ni lazima uthibitishwe na mamlaka ya mpira kwenye nchi husika.
Yanga hawahusiki.
FIFA huko nyuma ilikuwa ni rahisi kuweza kuona mchezaji pengine amesajili timu mbili timu tatu. Miaka ya nyuma utamsajili huko msajili huko, sababu palikuwa hakuna centralized system, mfumo ambao unaweza kuunganisha dunia nzima. Baadaye wakaja kuleta mambo ya mfumo ambao ni mambo ya ITC, maana wachezaji wote unakuwa hapo kwenye mfumo na kuna releasing letter. Leo hii Dominic Salamba ikiwa pengine nachezewa Vikindu Sports, nataka nisajiliwe pengine na timu nyingine kutoka sehemu nyingine, manake timu yangu nikishamalizana nayo lazima niende nikatoe go ahead kwenye mfumo ili timu nyingine iweze kuniona na kuweza kunisajili. Lakini pia mchezaji yote wa kigeni hawezi kucheza kwenye ligi kama anakuwa hana kibali cha kazi, kinaitwa working permit, ambacho kibali hiko wanaohusika nacho ni watu wa uhamiaji ndio wanakuwa na hivyo vibali. Lakini mwenye mamlaka ya kuweza kujua huyu ni raia au sio raia, leo Fatuma ni raia au Mlope sio raia, ni uhamiaji. Wao ndio wana taaluma na ndio wenye sheria ambayo inaweza kujua kwamba fulani ni raia au sio raia. Yanga wamemchukua Damaro kutoka Singida kama mchezaji mzawa, si ndio? Kutoka Singida, sababu uraia hakutangaziwa Yanga Afrika. Uraia wa Damaro umetangaziwa kwa wapi? Yuko Singida. Yanga wakaenda wakamchukua kwa mkataba mkopo. Huwezi kumchukua tu kwa mkopo bila kupitia kwa shirikisho. Manake wakamchukua kule, wakachukua jina lake, wakaleta huku. Si unanielewa si? Likapitishwa mpaka nafikiri mpaka kwenye klabu bingwa ametumika, si ndio? Mpaka kwenye klabu bingwa wakapeleka mchezaji akapata kibali cha kafu Msukuma akapata kibali cha kafu cha kuweza kucheza kwenye hiyo michuano, amecheza.
Mzao. Msukuma.
Unifahamu? Unaona? Leo hii unakuja unasema huyu sio Mtanzania. Sasa hapo Yanga inaingiaje?
Inaonekana kuna mafaili ambayo tayari walishayaona kuhusiana na Damaro.
Sasa mafaili ni sasa mtakiwa sio Yanga. Sasa kama kuna mafaili mtakiwa awe ni shirikisho, na wakati mwingine tuwahoji watu wa uhamiaji kwamba inakuwaje, yani mtu ambaye sio raia anaweza akacheza kinyume na kanuni, si unanielewa ninachozungumza? Kwa hiyo sio kesi ya Yanga.
Kwa Yanga kukatwa alama hiyo, wasijipe moyo.
Yanga na wenyewe inabidi hawezi, yani Yanga alama unamkataje?
Ana imani kwamba Yanga haiwezi kushinda kesi.
Yani wewe ndio kama mfano mwingine unaweza ukanielewa. Wewe una duka, unauza bidhaa zako ziko pale, mimi nimekuja kununua bidhaa, umeniuzia ile bidhaa inaonekana ni fake, kosa langu mimi nini?
Hauna kosa.
Ni kosa ni mwenye duka. Sasa anayethibitisha wachezaji wacheze wasicheze ni bodi ligi na TFF. Unaona kuna kipindi unaweza kukuta anakuja kocha anakuja mchezaji ambaye huyu bado hatumiki kwa sababu ni taratibu hazija unajua kusikia kocha anakuja akaja jukwani kwamba tunasubiri taratibu nini zikamilike. Taratibu gani nafikiria? Sawa, ni hizo taasisi ziwasiliane, vibali vitoke, wafanye utaratibu wa kazi, apate working permit, ije mkononi akafanye kazi. Sio unanielewa sio? Kwa hiyo klabu ndio maana kuwa kuna mamlaka ya usimamizi wa mpira yenyewe ndio ina mandate.
Nakupata.
Kama angekuwa na sifa wangewaandikia Yanga barua, msimtumie kwa sababu ana moja, mbili, tatu, nne, tano. Wangepata hiyo barua ya kuto kumtumia, alafu wao wakaamua kumtumia, hiyo ilikuwa ni kosa. Si unanielewa sijui?
Nakupata.
Lakini hakuna, Yanga ameendelea kumtumia, amecheza klabu bingwa kwenye ligi, manake ni Mtanzania. Alafu Utanzania sio lazima uwe ni wa asili, yote hawawezi kuelewa. Unaweza ukatoka wewe leo hapa ukala labda ni Mshelisheli au ni Mwangola, ukishafika kwenye nchi kama Tanzania, kwa mimi uelewa wangu mdogo, ukikaa consecutive zaidi ya miaka 10 ukiwa huna makosa ya jinai au vitu vingine vyovu, una sifa ya kuomba uraia. Unaomba, kuna channels inaanzia kutoka kwenye ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka taifa. Watu wanakupitisha, dokumenti zako zinapita, unapewa uraia. Unaona kuna mtu baba yake ni Muhindi, mama yake ni Muhindi, ana asili yoyote, lakini Mtanzania ameomba uraia, anaukana uraia wa India, anakuwa Tanzania.
Bora Tanzania.
Ni jambo la kawaida. Nchi nyingine wana duo, wana uraia wa nchi mbili. Mtu anaweza kaa leo Tanzania na si Tanzania hatuna, akaa pengine si hatuna, sisi tuna uraia mmoja.
Hajapata. Ah, kumbe si hatuna. Ah, okay.
Ndio maana kuna baadhi ya watu wachezaji wengine wazuri ambao Mtanzania lakini haji kuchezea kwa sababu sisi uraia ni huu mmoja. Lakini nchi nyingine kama Senegal huko wapo Nigeria, Ivory Coast, utakuta mtu kama Aziz Ki ana uraia wa Burkina Faso, ana uraia wa Ivory Coast.
Moja.
Sisi tuna uraia mmoja.
Tumeona hata kwa Ibrahim Diaz naye kachagua Morocco, kaacha Spain.
There you are. Kachagua Morocco, kacha Spain. Unaona sijui si kwetu ni uraia huu mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo kitaratibu na anayosimamia sio Yanga. Yanga ni timu tu. Kwa kama kuna kesi ya msingi inayofunguliwa, wafungue dhidi ya shirikisho kwamba kwa nini mmewapa mchezaji ambaye hana sifa, sio raia, hana vigezo. Alafu tena waende tena mpaka na kafu wakawaambia tena kwa nini mlimpitisha acheze dhidi ya FAR Rabat, dhidi ya nani, si na Ahli akiwa hana vigezo.
Yes. Unahisi kwa nini swala la Damaro wana Simba kuna namna kama wamelikalia njuga? Tuliona alianza tetesi kabla ya dabi yao na Young Africans na sasa hivi tena limeibuka.
Ni kushindwa kucheza ndani ya kiwanja na kutaka kutafuta chaos nje ya kiwanja, na kushindwa kuwa na ushindani wa ndani ya kiwanja.
Kushindwa?
Sasa unahamisha ushindani sehemu nyingine ili kutafuta excuse. Kuna siku ukifeli useme nilionewa.
Kwamba wameshindwa ndani ya kiwanja ndo sababu.
Hiyo ndio tabia, ndio, na I'm telling you, ndio tabia ya ambayo mimi nimeanza kuiona. Yaani unaona mazingira ya ndani ni magumu, kwa hiyo unakimbilia nje kutafuta excuse na kuweza kushift burden. Yaani unazua mgogoro ambao hata ulikuwa haupo. Yanga amekuwa bingwa mara 4 mfululizo, Damaro hayupo Yanga. Yanga anaifunga Simba mara 6 mfululizo, Damaro hayuko Yanga. Si unanielewa sio? Kwa kikubwa ni kutengeneza timu yenye ushindani, sawa, timu yenye quality. Ndio njia pekee ya kupatia matokeo. Haya mengine yote zilianza mara si mechi inapelekwa Zanzibar, kwa nini Zanzibar si kwa timu hii, mara vitu ni vingi yani. Ambao kimsingi mimi nafikiri ni vina sehemu ndogo sana ya mpira. Ni sehemu ndogo.
Ndogo.
Lakini watu wanatafuta tu kutafuta excuse ili ionekane kwamba kuna shida, wanaonewa, watu wanapendelewa, sio. Unakumbuka issue ya Kibu?
Hayo naikumbuka.
Unakumbuka eh?